Nilivyotangulia kukuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti. Nitakusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti mbalimbali yaliyotufikia hapa studio. Naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa kama unavyoona hapo, Museveni atimiza ahadi utafiti mafuta Tanzania, ukurasa wa pili inaendelea habari hiyo. Nguo za Tanzania za ng'ara Marekani. Hiyo ni kampuni ya Tanzania Tuk Garment Company Limited inayotengeneza bidhaa za jeans aina Levi's, Wrangler na The Children Place zinazouzwa nchini Marekani kupitia mkataba wa kutoa fursa AGOA. Hebu pata nakala yako uone Watanzania hivi sasa hivi walivyo wanaofanya kweli. Na lakini hapa pichani ni fundi wa kushona nguo Saramnyani akishona suruali aina ya jeans katika kiwanda cha Tanzania Tuk Garment kilichopo kwenye mamlaka ya maeneo maalum ya uwekezaji wa mauzo ya nje yani EPZA Ubungo, Dar es Salaam, ambazo zinauzwa nchini Marekani. Lakini je, hapa Tanzania tutaweza bei yake? Inaonekana bidhaa bora hizi. Haya, sakata la EPA mwezi ujao. Haya, EPA inayozungumzwa hapa, mtazamaji wa Channel 10, sio ile unayoijua. EPA hii ni ile ya nani ile? Ni ule ni mkataba wa ushirikiano wa kibiashara baina ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya, sio ile EPA unayoijua ile. Haya, Uhuru ukweli daima. Uchaguzi wa wenyeviti wa CCM wilaya, watoa rushwa kufyekwa. Mangula avitaka vyombo vya dola kuamulika, asema watakaobainika watafutiwa matokeo. Vigogo Tantrade jela miaka 3. Haya, habari picha hapa anaonekana makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akipata maelezo kutoka kwa naibu mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Dr. Maurus Msuha alipowasili katika hifadhi hiyo mkoani Arusha jana, ambako leo anatarajiwa kuzindua makumbusho ya Olduvai. Kushoto ni waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe, wa pili kushoto ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Mwelekeo habari kwa kina lenyewe linaandika urais wa itesa CCM. Kuna habari picha pale inaonekana Dr. Hadid Salum Mohamed, Shamsi Vuai Nahodha, Balozi Amina Salum Ali, Dr. Hussein Mwinyi, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Haya, Lema Nassari wafungua ukurasa wa pili wa rushwa. Lakini kuna habari nyingine hapa, Odinga Kenyatta waitia kizani Kenya. Jamhuri na kauli mbiu yake, tunaanzia wanapoishia nyingine, lenyewe linaandika kwa maandishi makubwa kabisa. Profesa Muhongo alivyoitia nchi hasara ya mwaka, ndivyo linavyoandika. Lakini huku chini Tundu Lissu ana bahati, ukurasa wa 3 unaendelea habari hiyo. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe linaandika tuhuma madiwani kununuliwa, neno kwa neno walivyoshiriki mazungumzo ya rushwa. Lema Nassari wamkabidhi ushahidi bosi wa TAKUKURU. Haya, Tanzania ni sehemu salama ya utalii, hiyo ni kauli ya Benki ya Dunia. Na pichani hapa anaonekana mkurugenzi wa Benki ya Dunia Tanzania ambaye yeye ndio yuko kwa nchi za Malawi, Somalia na Burundi, anaitwa Bella Bird. Lakini huyu sio Bella Bird, huyu ni mwenyewe kabisa yani. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika video ya Nassari Lema ya shtua TAKUKURU. Haya, Msigwa aungana nao kukabidhi ushahidi wa rushwa. DC Mnyeti aliyehusishwa akacha wanahabari. Haya, ACT Wazalendo wamshukia Kitila. Habari nyingine anasema Manji kimenuka tena, adaiwa bilioni 12 mamlaka ya mapato Tanzania, majengo yake ya adaiwa bilioni 12 hizo TRA ndo wanamdai. Haya, majengo yake yapigwa kufuli. Daily News yenyewe linaandika Jumuiya ya Afrika katika mtindo wa kuuliza, lakini Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na uhusiano na Google. Haya, ukiingia kwenye paragrafu ya kwanza hapa ni huyu ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Liberat Mfumukeko ameiomba Google kuweka makao mjini Arusha ili iweze kuchochea maendeleo ya kidigitali katika jumuiya hiyo yenye jumla ya nchi 6.
Kwa faida yako mtazamaji ambaye pengine huwa unasikia Google na Google, nenda ka Google ili upate nini? Ni kwamba Google ni ukurasa wa mtandao ambao kwa msaada ama kupitia internet unaweza kutafuta majibu ya maswali mbalimbali. Kuna data umo, vitu vya kisomi, vya academic mambo, kuna mambo ya tafiti, kuna habari na taarifa mbalimbali. Sasa wanaomba Google iweke makao makuu yake pale ili iweze kurahisisha na kupeleka kasi maendeleo kwa njia ya digitali. Haya, shirika la biashara duniani WTO kuiwezesha Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya biashara kwa wepesi katika ngazi ya kitaifa na ya kikanda. WTO kama lile unalikumbuka mtazamaji wa Channel 10, wakati wa Septemba 11 ni mojawapo kati ya majengo yaliyolengwa shirika la biashara ya kidunia hilo. Twende michezo. Michezo yenyewe linaandika mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara ni ngumu kadiri michezo ya ligi hiyo inavyochezwa. Haya, kuna habari hapa ya mcheza gofu wa kulipwa wa Tanzania. Huyu ni Jim Moleli, Mtanzania mcheza gofu wa kulipwa mwenye makao yake makuu huko Arusha, asherekea mwanzo mzuri katika michuano ya wazi ya kulipwa ya mchezo huo inayofanyika huko nchini Uganda na kusema kuwa ni dalili njema. Michuano hiyo inashirikisha wachezaji wa kulipwa 80 kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kila laheri kijana wetu. Tanzania Daima lenyewe linaandika siri mkanganyiko wa jezi Stand United versus Simba Sports Club. Haya, 9-0 za Tanzanite zaigusa serikali. Haya, Haji Manara aipiga kijembe kia ina Yanga. Anacheka Haji Manara, hii picha aloipiga bwana, burudani kweli kweli. Haya, Mtanzania ukiinua mguu mwingine kaweka. Hayo ndo mambo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ndo maana Daily News limeandika ni kila raundi inayochezwa mambo magumu, yani hapo kama gwaride, ukiinua mguu mwenzako kaweka. Ukidai umemkanyaga mwenzio. Haya, twende kibonzo. Jamaa daktari hapa na mgonjwa wake. Daktari anamwambia jamaa, zile dawa nilizokupa, kumbe anamtaarifu baada ya kusoma majibu yake, zile dawa nilizokupa zimeua wadudu wa malaria. Haya, mgonjwa anajibu, anamjibu sasa, umevunja sheria. Haya, daktari anamjibu, kwa nini nimevunja sheria? Anamwambia, kwani wewe ni hakimu hadi utoe hukumu ya kifo? Sasa daktari mgonjwa anakujibu namna hiyo. Haya, Jamhuri lenyewe linaandika TFF kupitia mikataba ipi? Kwa nini? Pata nakala ya gazeti hilo. Haya, rekodi usiku wa Ulaya, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Mwelekeo lenyewe linaandika Simba washindwe wenyewe. Haya, kuna kibonzo kingine hapa. Kanjunju amekwenda Polish Post. Haya, jamaa anajibu, anauliza, amemkuta hapa afande. Haya, jamaa anamwambiaje? Nimekuja uniazime bunduki nikapambane na maisha. Si ndo mambo ya pambana na hali yako hayo, au si ndo mambo ya mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe? Basi jamaa aliyeko kaunta pale nafikiri anajiuliza kama mimi ninavyojiuliza, si ni arrest ili si ni chizi. Basi haya, twende kazi. Uhuru Omog roho kwatu, ndivyo inavyoandika. Libri avunjika goti. Haya, Yanga Simba hatihati kimataifa. Habari Leo lenyewe linaandika Simba Mtibwa Azam ndio habari ya mjini. Haya, Venga aanza kuchonga. Haya, anzisheni kombe la wanawake. Hiyo ni kauli yake waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Tumalizie na gazeti mahususi la michezo, gazeti la Bingwa. Haya, Rostand amchongea Manula. Haya, mashabiki wataka Yanga ipangwe hivi. Oho, kumekucha sasa, kumekucha. Yaani mashabiki tena wanataka sasa kocha anafanya nini? Ndio soka la Tanzania bwana, utalii wa ndani tosha kabisa. Yaani hayo unayakuta Tanzania. Ukienda kwingine kote kwenye soka lenye akili haya mambo huwezi kuyakuta. Haya, Mavugo afichua siri za ndani Simba. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili tumalizie. Sio poa. Nani huyo?
Antonio Conte huyo ameshagundua ugumu wa ligi kuu ya England, hasa kwa kauli yake ya juzi kuwa haamini kama kikosi chake Chelsea kitaweza kulitetea taji hilo. Haya, tumalizie na kibonzo hapa. Mwagito, mwamuzi anazungumza na mchezaji, anamwambia ni striker huyu, anamwambia unasikia striker, ukifika ndani ya box jiangushe, halafu penalty nitapiga mimi, sijapiga matuta siku nyingi. Kuna kabila anakwambia mbange mbesi. Haya jamaa, mchezaji sana ajibu hii kali. Imbwele ndukama. Haya, mtazamaji wa Channel 10, hapa ndiyo nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Shukrani kwa wenzangu Ezekiel.